Iko Nini.
Iko Nini.
Na officially leo hii show yetu imeturn, imekuwa an adult. Unajua episode 18.
Yeah.
Yeah, so saizi tuko single and ready to mingle. Tuko na ID tayari tu.
Kuna kitu wewe husema alafu saa zote mi huwaga nimejipanga lakini ninasahau.
Yeah.
Ukisema iko nini?
Yeah.
Unajua una represent side ya Kenya.
Yeah.
Sasa mi TZ ni kuna nini jamaa?
Yeah. Oh, so nikisema Iko Nini.
Kuna nini?
Oh, poa poa. Tukianzisha show kama kawaida, ma shoutouts.
Yeah.
So leo imebidi tuende Twitter. So Twitter kuna wase wanasema tumewasahau.
Oh, but was yeah.
So kuna mtu anajiita Frank K aka Sebo. Alafu kuna Uncle Gaspacho ama Just Wangia. Alikuwa anasema yeye watch tu, commentigi. So unamjua?
Ule mtu najua na saa zote enyewe mi memory yangu nimeanza kuwa mzee, msijali. Huu msee waga anaitwa Price Mchapo, ni kadaktari. Yeye huitwa Dr. Price Mchapo.
Oh.
So saa zote leo ndio nikaona amecomment juu ya ile story tulikuwa naongea ya appendicitis. Ndio nikakumbuka, mbona huyu msee sijai kumshout out?
Because tusha shout out si wenyewe, but oh, okay. Ni
Waga ni doctor, anataka kuwa DJ, so tumekuwa tukiplan vile anaweza do my lessons sometimes.
Yuko based hapa, eh?
Yeah.
Oh, anaitwa Chapo na yuko based Kenya. So ni Chapo gani? Ni Chapo ya El Chapo ama ni Chapo hii yetu?
Yeye ndio atatuambia. Shout out to him.
M Chapo anafaa kutuambia. Kuna El Chapo na M Chapo. Oh, ina make sense. After L comes M.
M, yeah.
So tunafaa kuchekali hepa jela pia yejo. So M Chapo, unaona vile mtu ji exposed. Then kuna msanii anaitwa P Mwanyosh, alafu Edu Raiyaa ya kawaida.
Yeah.
So shout out kwa hao. Alafu kuna hii raya moja inaitwa Andrew Njeru. Andrew Njeru tushaimpatiaga advice. Andrew Njeru ni yule msee alijichochaga siku moja akisema hakulagi pussy. Tukamuadvise, tukamwambia huku nje ninja za licking ass. So hii raya imeamua saa kupull some shit out of us yake this time. This time anasema ati ameunderstand ile story yako ya the reason you had to pass gas was to show that food iko na path.
Yeah. Yeah. Yeah.
Was that the reason?
Yeah. Yeah.
Oh, okay. So he was right with that. But amepull some ish ati anaweza go a week bila kushuta. You need to see a doctor.
Yeah.
Ah, na hata Obama ushuta. Wacha hata Obama nani? Nani president wa state saizi? Joe Biden.
Sahizi ni Joe Biden.
Joe Biden anashuta. Wacha hata Joe Biden. Wacha sasa tubonge juu ya mademo wa supu. Beyonce ushuta.
Yep.
Rihanna ushuta.
Yep.
So unatry kutuambia nini? Kushuta ni a natural process. See, it's nothing to be ashamed.
Yeah, ukiona umeenda for 2 days bila kunini hivyo.
Unajua? Yeah, as long as unajua ukishoot around people, that's disrespectful.
Yeah. Yeah.
So hata kuna time unaenda tu kwa choo, naenda kushonde, alafu pate tu unashuta tu na haujashonde. Unajua it's a natural process.
Yeah.
Wewe ulikuwa unafikiria uko na nini? Eh? Eh? Unajua uko full of gas. Eh? Ulikuwa unafikiria uko full of shit, kumbe sasa uko full of gas. So Andrew Njeru, acha kujienjoy. Usikue kama hizi raya usema hazijai jack off. Unajua hizo raya?
Macho niggas. Yeah.
Yeah, na mimi siwezi masturbate mimi. It's a natural process. The same thing tumesema kila mtu, tuanze nani, Obama, hata watu walidedi, Bob Marley, Adolf Hitler. Nafikiri Adolf Hitler, utapata kuna time ajuza hakuwa na dedisho wengi. Anashindwa, ila iko wapi? Iko pali inaachilia moja. Imesahau inafaa kuwa inadedisha majuzi. Kuna vitu zile ni natural na it's just part of nature, unajua it's
Yeah. Yeah, kuna mtu mmoja tu sile yule tunajua enye ashutangi.
na nani? Oh, yeah, Kim Jong Un.
Kim Jong Un. Huyo naye tumekubali.
Yeah, because unajua na asshole, so tuna understand. Bila asshole jo itakuwa yeah. Alafu of course raya kuna akamseka na kuaga online. Unakumbuka kale kuaga kako na gun lakini kako armless. Unakajuaga?
Uh-uh.
Kuna kamse watu waonyeshaga online, kamse ka States. So yuko armless lakini pia yuko armed. So iko na gun huko nyuma.
Iko armed, yes.
Sasa anashindwa like, is he armed to the sasa unajua mseka huyo pia anajua Jackie off. Unajua mtu yote ana mikono hajakigi off, unajua.
Yeah.
Lakini sasa we mwenyewe kuclaim vitu kaa hizo. So kushuta Andrew Njeru hapo jo, hapo umetry kutudanganya. So hapo lazima tungekukataza jo. Hii ni Iko Nini.
Eko dede.
The whole reason behind it ni we can have an honest conversation, unajua, about everything.
Yeah.
Alafu hii weekend, that means kesho kutakuwa na battle itakuwa ikihappen the 24th of July, kesho Saturday.
Yeah.
Battle yenyewe iko sponsored na the Kenyan Smack.
Huyu msee ndio msee tunafaa kumuita the Kenyan Smack, Victor Wise Guy. Unajua?
Ah.
Nashaitupatia job mi na wewe, I think.
Really?
Ama kuna hii battle ilienda kujudge. Si wewe ulikuwa DJ?
Yeah.
Hakukuona kasukari hivi?
Oh, nilikuwa na deal na Ondu. I guess maybe sa alikuwa yeye ndio proxy.
Yeah, Smack alikuwa kwa background yani.
Yeah.
Yeah, so Victor, si tutakuwa tukiita Smack jo.
Oh, okay, yeah.
So Victor Wise Guy, nini yenyewe inaitwa In the Beginning, hiyo battle.
In the beginning.
Alafu ma judges of this time kuna Kafu, kuna Ojiji na kuna Ondu the street lawyer. Itakuwa ikihappen Chester House from 2 p.m. to 8 p.m.
Shout outs to you.
Alafu special appearance by Wakadinali. Alafu finali itakuwa kati ya Zebi Blacks versus Tasha. So Tasha ni dem, si ndio?
I think so.
Alafu imenikumbusha hizo battles za Charlie na Dem ku battle. Sijui ulicheki ile battle ya hii ninja inaitwa nani? Kuna ile ninja inaitwa Arsenal na Dem anaitwa QB.
Uh-uh.
Hiyo battle ilikuwa kali sana. When I saw, Arsenal ilikuwa kuna disrespect huyo dem. So kuna time kilisema ati you're the kind of nini bitch who moans with her while hitting your girl's pussy with a strap on and you know you ain't feeling nothing.
Yeah.
Unajua, like, ati when did you start dreaming to be a nigger? Unajua, tuka yani alikuwa na disrespect zile za ati yeye ni chali anatry kuwa chali nini nini.
Oh, anatoka dem. Speaking of which, hii wiki kumekuwa na hiyo story ya nani, ya Young M.A kukuwa pregnant.
Yeah.
So watu wanashindwa kutaendaje.
Lakini unajua mi the first suspect naweza angalia ni raiyaa Ondu anapenda sana.
Nani?
Hii raiyaa inaitwa nani? Daylight. Si Daylight nilikuwa nasema like I like that sort of woman.
Hata nani,
A bitch who's a nigger.
hata nani anaitwa nani, Kodak Black. Kodak Black ako na ngoma.
Yeah. Oh, amededicate your dem.
Alisema I hit Young M.A.'s pussy.
Yeah. Lakini jo ushai nini tomboy?
No.
Yeah.
No.
'Cause kuna level ingine ya tomboy ile ni scary.
Inakuwaga, yeah, scary. The thing is, like, I think we are lucky because Kenya, the few that are like really tomboys are actually playing for the other team.
Yeah.
So hatujai come across a tomboy that's like within our team.
Lakini pia nani, hiyo pia Young M.A pia iko na hiyo liquor license, ndio?
Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause sinajuaga hiyo ya nani, Alonzo Harris. You have a liquor license. Kama mtu anashindwa Alonzo Harris ni nani? Training Day, Denzel Washington.
Yeah.
So kuna time alikuwa na have conversation na Officer Hoyt, nakumbuka pale kwa breakfast. So ndio akamwambia like nani akamwambia alikuwa na female partner. Afu akamwambia, "Hey, I know you tapped that, right?" Afu akamwambia, zi, zi, zi. Akamuuliza, "Did she have a liquor license?" Unajua liquor. And kwa raya zote ndio tulizia advice, make sure you lick her. Kasi hivyo ata lick, ata get raya ingine huko nje, alafu utabaki umeshangaa. So ndio kitu ina happen kesho, si ndio?
Yeah.
Lakini still tukistay on the hip hop scene, kuna hii raya inaitwa Nasty C, imefika Kenya. Na before nipatiane my opinion juu ya ile shit alibaki ame pull out of his ass, wacha nimpatie credit. Kuna ude mmoja anaitwa Shenoa. So wacha to go back. Nasty C kuna time ameishia kwa Sway, alafu aka drop freestyle.
Freestyle, yeah.
So kwa hiyo freestyle alisema, "My middle finger is like my son, I raise it well."
Ah.
So pia Shenoa kwa EP yake ya last year alisema something close to that.
Yeah. Oh, okay.
But the first time I heard that shit was this South African motherfucker.
Yeah. Ilikuwa.
So I have to give credit to him.
Okay.
Sinajua. So I don't know who beat who.
Yeah. Yeah.
Maybe dem mwenyewe alibaitiwa na hii ninja, I don't know.
Yeah.
Sinajua. Alafu a few weeks ago Burna Boy alikuwa asked like who the best rapper in the world is, akasema Nasty C. Akasema naweza pick Nasty C over any American rapper. And then hapo ndio saa naanza kushindwa. Mi unanijuaga, I support everything that's African, I support everything that's black. But would I say that an African rapper can kill all American rappers? Would I say that?
Not in a million years.
Even with patriotism, unajua?
Yeah, wacha ikae.
Yeah,
Yeah, kuna zingine lazima tukue tu honest.
tukuwe honest.
Let's just be honest.
Like that's first of all the language barrier. Najua Nasty C English si first tongue yake.
Yeah. Yeah.
That's number one. Number two, pronunciation. Pronunciation husaidiaga American sana, 'cause kuna vitu au raimisha zile si hatuwezi raimisha.
Yeah. Yeah.
Nani huu nini? Kuna kitu Big Daddy Kane raimisha na Bill Clinton ile Hauwezi rhymisha tu ufanye nini. And even if you fake the accent, bado huwezi nini. So kuna hizo disadvantages, like so many, so which I understand, like we want to hype each other. It's like saying that Chris Brown anaweza chapa Burna Boy kwa Afrovision, najua haiwezekani, najua.
Haiwezekani.
So to give credit where it's due. But reason nafanya tunabonga juu ya Nasty C si hiyo, tunabonga juu ya Nasty C juu alikam akaulizwa very bullshit question. Let's start with that. It was a bullshit question because the first thing aliulizwa ni vile umekam Kenya unaenda kucollaborate na Khaligraph. What do you think about that question? Because kwangu you think it's bullshit.
Yeah, watu hukosaga kitu ya kuuliza, watu waga wanatafuta controversy ama watu wanataka ku get like clickbait, 'cause hata kama unataka, unaona wanaweza do collabo na Khaligraph, there's a better way to ask that question, like who would you like to collab with? Huo mse akupatie wale wasee wanataka collab nao, akiacha hiyo jina ya Khaligraph ndio unaweza muuliza, "What about this guy?" But ukienda straight into "Would you do a collab with Kali?", tayari unajua ye mwenyewe as an artist anaona kuna kitu malicious maybe unataka ku yeah, and then ego.
Yes, because hiyo ni kitu watu sahawigi, like artistry, it's kuna ego. Ni Erykah Badu alisema, "I'm an artist and I'm sensitive about my shit."
Sent about my shit, yeah.
Yeah. So afterwards Brother Lee akamsample. Alafu apart from Brother Lee pia Tech 9 huisemaga, "I'm an artist and I'm sensitive about my shit." Ile "I'm fragile."
My shit. Yeah.
Unajua. So enda utafute hiyo ngoma Fragile ya Tech 9. So this is one thing that ile raiyaa mob hazijuagi, especially the so-called critics and journalists. Artists are sensitive about their shit.
About the shit.
That's number one. So first of all, see, put an artist ego on the line kumuuliza umekam kucollaborate na blah blah blah, because first of all ata feel like ego yake, like, why do I need to collaborate with this person?
Yeah. Atakwambia yeah. Why didn't exactly? And yeah.
Unajua. So there's that one. But now the answer,
The answer is also double
Nasty C alisema hawezi collaborate na Khaligraph because their styles don't match.
double bullshit.
Yeah. Like ukifikiria juu ya styles that don't match, who comes in mind? Ama who comes to mind? Which group comes to mind? Which,
With styles that don't match.
yes,
Boom.
because kuna group zile ni perfect. Diggy Das, ile Scoob na Dre, yeah.
Yeah. Dre, Crazy Dre's, yeah.
Lil Fame na Denz.
Dance.
Alafu uko na nani tena tunaweza sema hata Dead Prez, Stick na nani. Styles ni different but they match.
They match, huh?
Nani tena? Havoc, Prodigy. Styles different but they still match.
Pretty different, yeah.
But there are nine niggas, Wu-Tang Clan.
Wu Tang.
Unaweza sema like if you've never heard them on one song, Method Man, Masta Killa, unaweza sema styles ina match in any way?
I think that was probably one of their biggest problems, could get deal before get deal.
Yes.
Kuna wase walikuwa wanasema nine niggas on one song, it won't work until they saw it working. Yeah.
Yeah. So because me, I think that's one of the things that I loved about hip hop, the fact that two MCs would be on the same song, approaching it very different.
Very differently, yeah.
Yeah, that's what makes it beautiful. So say aseme tu maybe unajua on that some rapper shit. I understand why he'd have a problem with Khaligraph. Rappers always have problems with other rappers because Khaligraph atakuwa like, I think you're I'm the best rapper in Africa.
Of course, yeah. I'm the best in Africa, yeah.
So hii ninja iko somewhere like, "I'm the best rapper in Africa," which it's natural. That's the first thing a rapper should say. I think tushaisemaga hapa, like we don't care hiyo shit unasikiaga rapper, marapa hapa Kenya kusema ule ndio number one.
Yes. Yeah.
Z, that's some bitch ass shit.
Yeah.
So the vile Khaligraph semaga he's the best rapper in Africa, what Nasty C anafaa kuunderstand, it's nothing about him.
Yeah.
Ye Nasty C pia anafaa kusema, "I'm the best rapper in Africa," alafu wanini.
I'm the best rapper in Africa, yeah.
But hii kusema sijui ati yo styles don't match, that's some bitch ass shit.
Yep.
Yeah, 'cause to me sasa ukiniuliza niangalia from a hip hop perspective, nitakuwa like, huyu msee anaogopa kuoutshiniwa. Yeah, anaogopa kuoutshiniwa.
Yeah. That's the only reason.
Yeah, which yeah, 'cause
And which, if you're on a track with Khaligraph, is going to wash you.
yeah, 'cause now, but if it's your song, unajua you have a chance.
It's simple as that.
Unachandika ina speed, alafu you go rewrite your shit.
You go rewrite your shit.
Yeah,
Yeah.
unadu hivyo yani. But kuclaim styles as much, that's some bitch ass shit.
Yeah.
But understand why anaweza kuwa scared, because that nigga can rhyme. That's one thing ile tunajua ile, like Khaligraph hii campaign yake ni fire.
Yeah. Yeah.
So yeah, but all the best for Nasty C. Amedu vitu kali, unajua.
Yeah. I mean, there's a song.
Unasikia hiyo vitu kali.
Oh.
But yeah, you get the picture.
Yeah, there's a song I really like kutoka ile album yake ya wacha hii alitoa juzi, ilikuwa ya Kudu sana.
Yeah.
But there was a previous album. The song Strings and what? Strings and Blings, something like, I love that song.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, it's really dope.
Yeah. 'Cause mi sijasikiza projects zake mob or something, eh? Na nakuwaga na hiyo weakness ile like listening to new rappers.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo shida ya same here, same here.
Nakuwaga na hiyo shida yani. 'Cause hata nilikwambia mi sijasikiza raya zako Griselda. Najua mpaka mu feel guilty yani.
Okay.
'Cause kuna time usemaga like naenda kusikiza Griselda alafu najipata tu nimechukua some old shit. I don't know, I don't like that.
Because even me, sijui vile unazita raiyaa zangu, but I think Ondu ndio waga ni raiyaa zake.
Yeah.
Mi hapo oh, ni Maz, yeah, no Maz.
Asi Mazdel. Mazdel waga.
Cause mi waga kuna a few songs zile nani anaitwa Benny the Butcher waga enyewe amejaribu. Conway, mi waga na shida moja tu na Conway.
Yeah.
That's too gangster. Like hata juzi juzi niko na watch podcast ya kina Joe wakisikiza ngoma ya huu msee wetu RJ Payne.
Yeah. Yeah.
Wase wamebambika nini nini, alafu ikiisha anauliza wase, "Okay, so where would I play this song?"
Yeah.
Juu kuna ngoma zingine, where will you play it?
Yeah. Yeah.
It won't play in the club.
Yeah.
Kwa hao ka uko na dem huwezi icheza. That's like guarantee it will dry out all the pussy that's around you. So where will I listen to this song?
Yeah. Alafu nimefurahia sana hiyo term umetumia hiyo term like will dry out all the pussy. Kuna time nimeget into an argument na ninjas, kuna kuwaga na group ingine ya hip hop na kuwaga part of. I think ni group nasikia Mazda ndiye alianzisha. So there was a nigga who was saying that hata kuwe na dem haezi sikiza R&B, haezi sikiza Elton John, haezi sikiza whatever. And I was sasa nakumbuka the same time umetumia, nikamwambia sawa basi enda ucheze Griselda and make that pussy dry up.
Okay.
Najua like
Yeah, that shit is too grimy. Huyo msee waga too, like mimi MOP Onyx waga grimy.
yeah.
And then kwa huo msee sasa, that's another level of grimy that I'm not ready for. Like it's not, yeah.
Yeah. 'Cause unakuwa kale kadem kanaitwa sijui Anna Kendrick kakirap verse ya Lil Fame.
Yeah. Yeah, the LFM.
Yeah.
Yeah.
Chick ring yeah.
Yeah, unacheki.
So
Yeah, kuna zile waga zina make sense.
'cause that's the funny thing about MOP. MOP waga so hardcore but still very friendly.
Relatable, yeah.
Yeah, very friendly, very
Yeah, but I'll shoot you
yeah.
like a million times. You know, there's so many times you can hear "I'll shoot you." Like the reason to gonna like Big L, and then I know guys will be like, people, the young people will always bring that, like, how come you guys were fans of Akina Big L? Nini, nini. They had so many different ways of saying it that if it will take you like 2-3 listens to know that he was talking about a gun.
Yeah.
But these niggas are just talking about like, they, you know, I will shoot you, I will shoot you, I will shoot you, I will shoot.
Yeah. Wanini zao tu ni, oh, okay.
Hey, I'm like, nigga, okay, sawa.
Because me, the funny thing is, I've just never listened. I know, do they have a track, any track na Primo? Because that's how I normally introduce myself to people.
Yeah, they have a track with Primo, but I don't like it.
So I think,
I think I prefer the other stuff. Yo, wa producer na huyu msee anaitwa Derringer. Yeah. Waga.
Because I think that's what, you know, homework naenda kujipatia. Ile just sit down and listen to one track with Premier.
No, me naweza yeah.
Start from there, then go.
But I can ni kama unataka nikusuggestie, nenda tu kasikize Benny the Butcher featuring Black Thought, Crowns for Kings.
Yes. Yeah. Yeah.
Oh my God.
Okay, sir. I think hapo ndio nitaanzia yani.
Yeah, ukianzia hapo, then you will know Benny's pen.
Okay.
Conway, ukisikiza project zake utaona pen yake ni kali. Huyu mse mwingine ye waga ni mse, I think yeye ndio ka leader wa group. Anaitwa nani huyu? Westside Gunn.
Yeah.
Ye waga ni kaa sasa like the leader of the group. Ye ndio in charge of everything.
Alikuwa signed na Eminem at some point ama si yeye?
I think wote somehow walikuwa na deal na Eminem.
Wote. Oh.
I don't have the details, don't kill me for it.
Okay.
But yeah, so huyo Westside Gunn waga ye ni mse fashionable, waga na style fulani naenda kunikalia kina Ghostface, ki style, yeah, but voice yake waga inani, yeah.
Oh, okay. Oh, okay. Alafu sasa from hapo wacha to move to story ya player hating. Nataka tu to discuss player hating in general, then we'll go specific. So kuna kuwaga na hii rumor, I don't know how true it is, that the first person kutumia that phrase player hater ilikuwa E40. Ushaisikiaga hiyo? Like E40 ndiye alibring to the mainstream.
Oh, to the mainstream, I guess.
So ilikuwa like an Oakland slang.
Yeah, slang, yeah, kutoka Oakland.
Hiyo toka Oakland, eh? Ilikuwa an Oakland slang. Alafu sasa E40 ndiye ali The first rap record kuna hiyo phrase player hater ati ilikuwa yake.
Player hater.
So I don't know how true that is.
Oh, yes, I'm same here. I'm not sure.
Yeah. So afterwards ikabaki imespread all over the world. So what's a player hater? A player hater ni ule mtu unaweza define player hater aje? 'Cause hata nimeshindwa kudefine.
Basically, a jealous nigga.
Yeah.
That's the easiest way to a jealous person.
A jealous person.
Akiona mtu mwingine anaenda ku advance, anasema azi hiyo nini yako ni fake.
Yeah.
Hiyo ndae yako ni
Kwa kijaka inakuwaga magi onge.
magionge.
Hakuna kitu hapa.
Hakuna
Gutire kindu haha. Ya kisapere gutire kindu haha. So okay. So pia mi naweza define hivyo. Player hater ni mtu ile time ikifika a level where you can't give credit to someone, I think it now turns you into a player hater.
To someone, yeah. Yeah.
Unajua. And the reason why tunabonga juu ya hii story ni a few weeks back, I think tulibonga juu ya raya fulani inaitwa H Baba kutoka TZ. So hii raya I think imepush player hating to another level, 'cause kulikuwa na interview yake ile alikuwa ana interview juu ya Rolls Royce ya Diamond.
Yeah.
I think unafaa kuna vile unaweza icheza tukisikia alafu tu comment vitu kadhaa zile tunasikia.
Yeah. The funny thing is, before we even played, we talked about this story before. Ukaniuliza kaa WTZ wanaweza kupronounce Rolls Royce.
Yeah. Ukawatetea kiasi.
Mi niliwatetea kiasi because I thought we would be able to do it.
Yeah.
Maybe it's because, I don't know, it's been a minute. But apparently, ninjas still can't do it. As in, wacha yeah.
So si tunasikiza hii interview alafu tukwambie kile kinaendelea, 'cause kuna vile tunai sana.
Nataka tustiki hapa. Gari aina ya Rolls Royce, kwako wewe ni gari aina gani? Ukiwa kama msanii mkongwe.
Unajua, usije kulinganisha Rolls Royce ya Cristiano Ronaldo aliyoposti juzi
Hold up, hold up. Ameita Royce. Ameita
Rolls Royce.
Lois.
Alafu umesikia vile amesema ati usikuje ukalinganisha Rolls Royce ya Cristiano Ronaldo na hii Rolls Royce umeonyeshwa huko je.
ukalinganisha na gari used ya magari ya ajali ambayo sasa sisi sasa tunaletewa hapa. Kuweni makini na hivyo vitu jamani.
So according to hii raya, nini, hii gari ya Diamond ni gari ya accident.
Yaani uzuri unaongea na mtu wa magari. Ushaelewa?
Inamaanisha, oh, now I understand what he means by gari accident. Because before refurbished.
Refurbished. Yeah.
Oh.
So kama gari ni refurbished,
Yeah.
let's discuss that.
Yeah, wacha tu.
Like gari ni refurbished, si ndio?
Yeah.
Does that make a difference? Like this is a Rolls Royce.
Yeah.
So this Rolls Royce is refurbished.
Yeah.
It's still a Rolls Royce. Because I think you know mistake pia siwaga nayo. Like si assume gari, unachikia hata watu wakiuza gari hapa Kenya ni accident free, accident.
Actually, yeah.
Nafikiriaga majuu they actually approach it differently.
Yeah.
Kuna wase kazi yao tu ni kurefurbish mandai na kuuza, si ndio?
Yeah.
Ka kuna mse waga na YouTube channel ya Tesla.
Ya Tesla, eh. Anafanyaga hizo kwanza huyu mse waga mkali. Na, by the way, nini Tesla waga inamfight.
Tesla mpaka ilimpeleka kotini.
Waga ina
Hakusema ati hii ni gari ya magari ya ajali.
ya ajali, eh.
So ira yako ni player hater. Lakini acha tuendelee na ira yako. Jo ila ni bamba ile.
Mbona mwezi kuongea ukweli? Alafu gari kama ni mali yako, basi hata jina isome jina lako. Gari kama ni mali yako, isome jina la kampuni.
So ulisikia vile raya inasema gari iko na jina ya kampuni.
Kama ni mali yako, isome, kwa sababu kampuni ni
Yeah.
Yeah.
kampuni, wewe ni wewe, binafsi ni binafsi.
So ka gari iko na jina Wasafi yenyewe that's tricky, na maisha gari si yake.
Kampuni inahusika nini?
Si yake, but kaa Wasafi ni ya kampuni wenyewe, Wasafi ni ya nani?
Aliyoko nyuma ya kampuni tunamjua.
Yoga shareholder, but sasa sijui ka yeye ni majority shareholder.
Hapa anatushusha magari yake,
Ah.
Yeah.
anatushushia ndege hapa,
Wacha tusikie hii part vile wana pronounce.
lakini anakupitishia wewe, kwa sababu kama huna ya kwamba msanii amepanga nyumba.
Wewe ni mtu wa magari. Na magari unayajua vizuri. Hii gari ambayo imekuja juzi,
Gari gani?
Rolls Royce.
Sema wimbo aliotoa, achana magari.
Okay, nataka tumalizie hapa kwa sababu wewe ni mtu wa magari.
Gari hakuna gari mzee, hakuna gari pale.
Rose. So unaita
Inaitwa Rose.
Rolls Royce. Hodi Rolls Royce. Si mnanibamba. Enyewe ni uchoma.
Mzee anatuchomea.
Kama anaamini gari yake ni original, aitafute Mwanza kwenda na kurudi.
Yeah.
Hivi gari vidogo hivi IST kinaingia, yani Ukitoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri, saa 3 upo Mwanza.
Yeah.
Ukifika kula chakula sehemu yoyote, posti kwamba niko hapa na gari imefika, alafu geuza itafute da.
Hapo lazima tu stop kidogo. Wacha stop kidogo. So kuna pati raia inasema ati unaweza toka na Toyota East huko TZ inaitwa IST, ndio?
IST, yeah.
Ati ufike haraka kushinda Rolls Royce. Ndio tumesema hii ninja the player hater. There's a certain level of player hating that it's just special.
It's just beyond, yeah, it's special, yeah.
It's just beyond, unajua.
Come on.
Wacha tuendelee na Rolls Royce.
Wow.
Gari ambayo imekuja juzi,
Gari gani?
Rolls Royce.
Sema wimbo aliotoa, achana magari. Gari kitu gani?
Okay, nataka tumalizie hapa kwa sababu wewe ni mtu wa magari.
Hakuna gari mzee. Hakuna gari pale. Hakuna gari.
Vile tumesema tu kijaka.
Hakuna gari.
Wanaongee.
Magio
Kama anaamini ni gari, aitafute Mwanza hapo. Nenda rudi. Unaonyesha gari kwenye kushuka. Wakati inanunuliwa hautuonyeshi. Wakati una macheni yako feki, sawa, unaenda kutuonyesha OG mle ndani, unaonyesha jinsi ya kununua, sio zinapimwa na kila kitu kwenye mizani unatuonyesha. Ukimaliza unaenda kuvaa magoroka yako, sasa ndo unaweka hapa shingoni. Alafu ukishamaliza kwenye gari hautuonyeshi kwenye kulipia, hautuonyeshi gari hivyo ingia bandarini. Kwa hiyo gari ile haijafuata taratibu tuseme za kuingia, labda tuseme.
So wacha pia tu discuss your story. Kuna kitu Ira ilisema ile nilifind ikiwa interesting sana. Ikisema Diamond akiwa US akienda kubuy chains, tuliona. Alienda akabuy chain, tukacheki. Akatuonyesha vile inaweiwa whatever, akaonyesha kilipa na do. Lakini akienda kubuy Rolls, hiyo Rolls Royce, Rolls Royce hatukuona.
Yeah, Rose. Yeah, so hizo inaitwa Rose.
So according to you inamaanisha haikuwa brand, haikuwa mpya, unajua. Ilikuwa gari ajali, unajua.
Yeah, gari ya ajali.
So maybe hiyo time bado ilikuwa kwa garage ikitengenezwa. Alafu nisikia vile inajitetea inasema ati ukinunua ile unakabidhiwa, ikukabidhiwa, mnasema kabidhiwa.
Ni kukabidhiwa. Huyu sasa, huyu anakaa ni sijui kama ni Mchaga huyu.
'Cause nilinotice hiyo hata na nani na msanii na Stamina. Stamina kwa ile ngoma yake Baba, na nani na Professor J. Yeye husema kuna vitu vitakuzi instead of kuudhi, kuna vitu zitakuzi.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo shida na Wachaga. Sijui kama kuna kabila ingine tena TZ inakuwaga na hiyo shida.
Yeah.
Lakini Wachaga hiyo kuudhi, kukabidhi, vitu kama hizo zinakuwa ni kukabidhi.
Yeah. Yeah. Oh.
Kabidhiwa, wanakabidhiwa.
Yes, unataka unakabidhiwa na mzungu.
Na mzungu na
Yeah. Yeah. Ila yako iko na ni nice.
wacha tusikie mambo ya
Nani anakuzuia wewe?
Alituma watu washughulikie.
Twende taratibu. Watu shughulikia ni nani? Si ni watu. Unaona kwenye cheni hatupi watu darasa za kushughulikia.
hiyo hii ni hating. This is a
Yeah.
Haya, alikuwa nje. Gari sana anasema sasa ametoa Ulaya ni 0 kilomita. Sasa atuonyeshe picha hiyo kampuni aliyoenda ya huyo Rozi, tuone huyo Rozi alitokea wapi, tuone.
Hiyo kampuni aliyoenda ya huyo Rose.
Kwani kuna shida? Hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo sio Rolls Royce, ni Rose.
Sasa huyo Rozi ambaye anamsema yeye ndiye anatakiwa ndio awaambie watu, kwa sababu malozi wako wengi tu.
Ah, no. You need to stop it, yeah. Guys, hii gari imepewa jina ya mtu sasa inaitwa Rose.
Yeah.
Rose ni jina ya dem.
Yeah. Rose.
Sasa hii imekuwa ni Rosie.
Yeah. Ila haina ni nice. Ila ni nice mbaya sana.
Enyewe that's another level of hating. Enyewe huyu msee anachukia damu. Huyu msee wakikutana naye kwa corridor kuna vile wanaweza
Mi mpaka naanza kufikiria hii si hate anataka kulewa. Nafikiri Diamond alimcheza dem. Kwa sababu unajua madem anaweza fanya uko na chuki ingine ile haikuagi.
kitu kaa hiyo. Yeah, that's the only way out. Yeah. Haiwezi kuwa ni story ya do.
Raya ikikuslice ka dem hivi, alafu kuweni some bitch ass nigga una get all over in your feelings.
Yeah. Right, exactly.
Unaweza chukia nigga like what the fuck?
And you see the reason why maybe dem walikucheza ni juu ya hiyo do. So sahii unataka kudeny kabisa kama huyu msee hana do.
Mimi najua magari.
Because anajua magari, najua.
Unasikia sikia anajitetea najua magari.
Yeah.
Ana ni nice sana.
Yeah. Although kuna vitu kadhaa nasema hapo zile ndio zina make sense.
Zile zina make sense. Rolls Royce zinakuwaga kidogo sana.
Huwezi.
So I think yenyewe ukienda kubuy brand new one lazima unaweza onyesha nini.
Plus kuna kuwaga na process. Yeah, vile anasema kuna kuwaga na process ya kubuy Rolls, Bentleys, those two I know for a fact that there's a procedure.
Yeah. Yeah.
It's not just it, unless sasa umepata zile za Kayad, because utapata za Kayad bado ziko in good condition, but ni vile say maybe ame upgrade. So unajua vile kuna kukuaga sijui kuna V8 na V12, ikitokea upgrade tu ingine sasa the other one, you know you can't. That's the thing about these luxury cars. Once imetoka kwa dealership, price imeenda down by half. So utaipata tu kwa Kayad ikiuzwa bei ingine tu tofauti, yeah. Na unaweza get bado ikiwa mbichi, couple of kilometers, si zero of course.
Si zero, zero.
Yeah,
Hakuna gari waga 0 kilometers, cause gari zote wa lazima zitestiwe. Hata uende CMC, hiyo hizo ma Range Rover nini, utapata at least ka a few hundred kilometers itakuwa imedu, cause lazima itestiwe.
yeah, lazima itestiwe. Exactly, yeah.
Otherwise ikiwa zero itakuwa maybe haifanyi.
Haifanyi alafu
So unajua, so na ile time inatestiwa nini itakuwa ikimove. So of course haitakuwa zero zero, but hira yako jo ni hater jo.
yeah.
Tuendelee kidogo.
That's some hating shit. Wow.
Kwa sababu malozi wako wengi tu. Atuambie sasa huyo lozi kamtoa wapi? Kwa sababu container inapoingia bandarini, kama container lako una uhalali wa kwenda kukagua, hata kama kuna kampuni umeiagiza. Hivyo ujiulizi, gari kila ikitaka kushushwa gari ni style ile ile, gari ni lile lile, madereva ni wale wale. Ujistuki?
Hiyo pia nilifind ikiwa interesting.
Yeah.
Time Bugatti ilikam Kenya, ulicheki? Ikapigwa picha ikiwa bandarini. So hapo iko na point. Alafu kulikuwa I think na Aston Martin. Kenya tunakuwaga hata I think pia Rolls Royce, kuna Rolls Royce ya Kenya ilifikaga ikapigwa picha ikiwa Coast bado.
Yeah, but yeah. Okay. Yeah, but like
Asi hii raya ni player hater.
yeah, ni player hater.
That's established.
Yeah, it's super player hating. But the difference between hiyo Bugatti na hii ni hii, I hate to say this because I'm also a car person, but hii ukiweka na vile inakaa hivi before you see the badge and everything, ukiweka na that car Subaru 4x4, watu wengi wale wajui magari hawezi kuzidifferentiate unless you see it close and then uingie ndani uone interior and then uone badge, because it doesn't have like a very unique style. Hii inakaa tu ni gari ya kawaida ndio iko na hiyo badge ya Rolls. Bugatti ile yani ilikuwa hata kuna Nissan zingine zikikuja tu kwa port ikikupita lazima utaangalia. Hii siko yeah, kuna mtu na Range X5 exactly, yeah.
Yeah, kuna mtu, I think kuna mtu anaweza confuse na Range ama X5 and understand, mtu understand mandai. Yeah, but
So huu msee relax, huu aache player hating, atulie.
yeah.
Hiyo hii haiwezi leta vishasha bandarini.
Yeah.
Not to the ordinary people who don't know cars.
Okay, wacha to go back to Rolls Royce tusikie.
Wacha tusikie anasema ni huu mzee leo.
Jua ile gari ni expensive sana. Unajua ile gari ile ni ya gharama sana. Ile gari sio mchezo mchezo. Wewe unapangwa kuongea, shauri yako utapata aibu. Bandarini kuna watu ndio shughuli zao zile.
Sawa, neno moja, gari feki original.
Gari ipi?
Rolls Royce.
Lozi sio Rolls Royce. Kwa kuwa ni Rolls.
Hapo Zack lazima rewind juu tusikie. Wacha tujue hiyo pronunciation vizuri.
Jua ile gari ni expensive sana. Unajua ile gari ile ni ya gharama sana. Ile gari sio mchezo mchezo. Wewe unapangwa kuongea, shauri yako utapata aibu. Bandarini kuna watu ndio shughuli zao zile.
Sawa, neno moja, gari feki original.
Gari ipi?
Rolls.
Arudi da. Tuone kama hajaishia Morogoro.
Sikia tuna Morogoro. Morogoro iko sagi. Los sio Lololoizi. Yenyewe. So hiyo ndio raha yako je, inaitwa H Baba.
H Baba, okay. Hata sijui ngoma zake. I'll have to find out. H Baba.
So walidu ngoma fulani majuzi na nani na anaitwa nani msee anaitwa Harmonize. So ngoma inaitwa Attitude, lakini so wanasema attitude, I wanna show you my attitude. Lakini walidu intentional.
Oh, okay.
Si wanajua kupronounce. So wamedu na Awilo Longomba.
Oh.
So alafu hii unajua itafanya watu wa digress kabisa. Huu ni msee, like ile time nilianza kuintroduce na wife to Bongo, one of my favorite artists alikuwa Harmonize.
Na hata nani, Kamtoi ampenda sana ngoma zake mbili. Kuna ngoma yake alidu na kamseka Nigeria, sijui kanaitwa Koredo, ngoma yenyewe inaitwa Shulala. Alafu kulikuwa na ngoma gani tena? Kuna ngoma fulani ilikuwa na dem fulani anafanana na Vera Sidika. Damn, hiyo ngoma iko inaitwa nini? Atikira sija, yeah. So kuna hizo ngoma mbili mtu wangu alikuwa anazipenda sana. Alafu this nigga could actually sing. But sasa kile nimekam kunotice, one of the reasons why South African, like Tanzanian music is good is because of the writers. So napataga hii ngoma imewritiwa sijui na nani, imewritiwa. So inakaa wale ma writers Harmonize alikuwa nao Wasafi, hana vile ameenda solo. So msee jo anatoa ngoma zingine za ajabu, yani pen yake imekuwa work, 'cause that's one of the things like I used to admire about these dudes is they are singing, but nikisikia wana rhyme, yani wako, ah. Siku hizi hata raya haising, nikaa ina mumble tu, imekuwa imeacha kuwa singer yani. So alafu sasa huu ni boy wake sasa. So umse
Huyu msee mi nataka tu yani nataka tu kuomba radhi. Kama ni kuomba radhi. Niko na sister TZ anaitwa Esther, niko na brothers Lucas, Tony, Moses. Nataka tu mnisaidie bana, mwambie huyu jamaa aache kutuaibisha bana. Anatuaibisha huku Kenya huku.
Kuna Rosie.
Hiyo jina si Rosie hiyo bana.
Rolls Royce. Aja kitu inanibamba ni nini? Ile time nilikuwa na guest tu. Ile time nikiko enjoy, nilikuwa na guest tu, nilikuwa like sikuwa nafikiri mza choma.
Ulikuwa
Kumbe hata mko worse. The fact wana correctiana. Asi Rosie, ni Rolls Royce.
ni Rose, ni Rolls Royce.
Wana jo, yani mi ningekuwa nini?
Yeah,
Like ingekuwa hii ni ile angekuwa rapper, ingekuwa like I get some foreign shit that you motherfuckers can't even pronounce.
cannot pronounce.
Yeah, unajua ni? Yeah, like unajua ile.
By the way, hiyo ndio kitu Diamond anafaa kufanya.
Yeah.
Although pia yeye anaweza kuwa pia hajui kuipronounce ni gari yake.
Si ndio jo? Ah, eti yuko pronounce na ni gari yake. Kutu gari ya kifahari.
Kaniletee gari yangu pale ile ya kifahari, lakini inaitwa nini?
Aite tu double R.
Oh, by the way, unafaa kuita tu double R.
Aite tu double R yani. Sa raya zingine tafikiri ni Range Rover, but the others will know ni
Yeah. Ama you just call it by the nickname it's been given. Unajua magari zote, kuna magari zote ya supercars ziko na like the Porsche 911 or whatever, Cayenne.
Rosie.
Unacheki ako kajina kako huko mwisho.
Yeah.
So it's a 911 or a Cayenne. So the Porsche you leave it.
Because I think ni Cullinan. Yeah.
So just call it the Cullinan.
Yeah, nah. Mama uite tu Rosie.
Because nafikiri ama uite tu Rosie. Unaweza ipatia tu hiyo ndio jina yake Rosie.
Yeah, Rosie.
Because hey,
Hey, shit, jo. Lakini hiyo ninja imenibamba sana. So kuna a certain level of player hating ile, like personally, nishakuwa na beef na watu na nishaifikaga level where I had hate in my heart, but it never reached that level. Na like one of the people I actually hated at some point ni raya tulibonga juu yake, I think kwa episode 4 ama na ni raya ilikuwa inaitwa Mato ya Ghetto Radio. At some point I hated the motherfucker, but not to this level, but I hated the motherfucker because I felt betrayed.
No, yeah. Yeah.
Like, you know what, like I respected you, nini.
Yeah.
I hated the nigga so much that when he was betrayed and kicked out, I was happy.
Yeah. Yeah.
Najua, and it ended there. Like since then, naweza bonga juu yake hapa, but I won't lose sleep over him. Sijali if he's successful in other things, good for him.
Yeah.
But the one thing that we built with him and he fucked me out of, he got fucked out of. So tuko draw and I'm good with it.
Fair.
Unajua.
Fair game, yeah.
Lakini saizi nianze sijui Rolls Royce hizi, nianze kusema sijui gari ni ajali.
Yeah, hiyo ni nini fake, ni ajali, ni fake, nini.
Mi niko na Rolls Royce ya ajali yenye naweza watishia hapa nje jo.
Hata ka Beetle.
Yeah? Hata kabitu ka ajali.
Mi naweza tishia watu na Beetle mbaya.
Yeah, yes, so jua, kuna level ingine ya player hating ile ni hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
So tukiendelea, kuna hii story nataka tucheck, nilifind ikiwa interesting sana because the first time nilisikia hii story nilikuwa nafikiri ni some racist shit and nilikuwa ready kureact, alafu nikafind iko na nothing to do with race. Did you know that planes, lighter planes, like planes with a lighter color zinakuwaga more efficient than planes with dark colors?
I didn't know that.
Like saa plane ya white, for example, itakuwa more efficient than plane ya black. So ni kitu interesting sana. Na story ni wanasema like plane ya na ni story na pigmentation, atijua rangi tu, rangi tu. So since rangi ya black ama hizi rangi zingine ziko na pigments mob, Zinafanya plane inakuwa heavier. Ati plane imepakwa black inaweza kuwa up to, itakuwa heavier na like ni kama imebeba 8 extra passengers.
Oh, wow.
Na si unajua ikikam to vitu za ndege, weight.
An extra person is crazy.
Yeah.
Mi hata kwa lift nikiona imeandikwa hapo 8 people, alafu naona tuko nane na kuna kamse kana try kuingia, mi hujaribu kutoka, yani siko ubaya, like nah, I'm getting out.
Yeah. So kitu interesting ni juu hizi raya za majuzi na respect stories za weight, ati kuna like in the year 2018 kuna United Airlines waliamua kutumia hizi ma in-flight magazines, walianza kutumia lighter paper. Na by kutumia lighter paper, ati by the end of the year ile pesa walikuwa wamesave as a company ni $290,000 by just using lighter paper.
Wow.
So kwa unasoma kama magazine unashinda hizi pages ni thin aje je mtu wangu. So kulikuwa na hiyo. Alafu like hizi the beverage cart zikabidi zipelekwe half the weight, hizo pia zikasave like over $30,000. Alafu lakini 1980 kuna kabuda kalikuwa ka nini, ka CEO ka American Airlines. Yeye kile alifanyaga ni alisema kwa salad, wasa wakipatiwa salad watoe tu one olive kwa every salad. At the end of the year walikuwa wamesave $40,000. Unajua. Alafu so inafanya tunafikiria juu ya Kenya Airways, because Kenya Airways ni like one of the, unajua yani wewe ukifikiria juu ya Kenya Airways unafikiria juu ya nini? Lazima ufikiria tu juu ya corruption.
The opposite of a success story is what now? I don't know the word to use, but yeah, hiyo ni Kenya Airways, si kwa ubaya, niko sure kuna watu mnawacha hapo ma relatives wenu walikuwa maybe wadosi huko, walikuwa na run hiyo shit.
Yeah. Ziara kama relative, ka relative wako alikuwa mdosi, mwambie asiweke hiyo kitu kwa CV outside Kenya.
Si kwa ubaya, but you that yeah, si yeah, 'cause
Kenya iweke kwa CV, lakini outside Kenya hiyo kampuni ni hata wangeacha tu ni Iran, mimi ninge run better than iliraniwa na wasi.
yeah, hiyo kampuni ni trash. Yeah.
Like kuna so many bad things about hii kampuni, mpaka hata fuel, kulikuwa na scandal fulani ya fuel, sijui alikuwa na ndu nini.
Yeah. Yeah, fuel, yeah.
Na saa hiyo kuna ways za kusave do. Kama nicheki ati Japan, Nippon Airlines in the year 2009 waliambia raia ni nini jo, kabla uingie kwa ndege make sure umenyora, na apart from kunyora make sure umeshonde. Na ati hii peke yake alikuwa inaenda kuwa save ya at least quarter million dollars.
Wow.
That's 25 million Kenyan shillings. So ira ya Kenya Airways pia ingesema hivyo, hauwezi ingia Kenya Airways kama hujaenda kwa choo bwana, kama hujakunia hauwezi ingia kwa hii.
Yeah.
Unacheki, alafu wakule hiyo 25 million. Unajua kuna ways wangefanya
Na wakule do bila kuaffect the overall running of the company.
operation.
Yeah.
Yeah, lakini sasa wakaiba do kampuni kwa hapo. Because we try kuimagine raia ilikaa chini ikacalculate ati every time wasa wameingia kwa ndege, ati an average ndege waga ikifly 100 kgs za zile extra kwa hiyo ndege waga tu ni mavi na mkojo ile imebebwa na raia, si ati raia zimeshonde, ile tuko nayo ndani yetu, ni mavi tu na shonde tu. So raia ilikaa chini ikasema, these motherfuckers are full of shit. Literally like, sisi mko full of shit, itabidi mko mkishonde kabla.
Muingie kwa ndege.
Za ubaya ya Kenya ni huwezi trust raia ikika mtu kuambia watu wakashonde, cause sijui kaa seko yenyu mlikuwaga na ujinga. Hii ujinga kuna fala zilikuwa zinaingia kwa choo zinashonde alafu zinapaka kwa wall. Mlikuwa na ujinga?
Si nikushow ile chuo nilienda, ile Bita High School. Ni ocha kabisa huko hivyo, so it's like pit latrines.
Yeah. Si bungu, kwa sure si bungu.
So bungu ni nini?
Hey, bush.
Oh, ziko ni mapit latrine. So unless mzee ashonde kando ya nini alafu anze, hatukuwa na hizo. Hiyo ilikuwa ni once, ile kitu nilikuwa najua huko hivyo, ile kitu ilikuwa important huko hivyo, ukienda ni usiingie kwa choo na shati. Uingie kama umevua shati, 'cause utatoka na harufu ingine.
Yeah, because utatoka na perfume.
So no,
Lakini si pia ina stick pia kwa ngozi. Haiko ina stick kwa ngozi.
I don't know who came up with that plan, but I remember the first thing we were told, wewe kama unataka usinuke vibaya.
Yeah.
Ya, ulikuwa ukiingia hivi si
Una hang shati nje.
unajua zimejipanga hivi jo, zilikuwa kaa ngapi? Zilikuwa about 10 of them. Zimejipanga tu hivyo. So unapata mashati zimepangwa hapo, unajua hizi zote ziko occupied. Natulia.
Hivyo ndio uko mnajua, raia una hang shati unaenda kushonde.
Hivyo ndio ulikuwa unajua, una shati unaenda kushonda huko hivyo.
Oh. Sura ya kuhara itabidi itoe shati mara ngapi?
'Cause harufu si eti ni hiyo yako, ile inatoka huko.
Yes, ni ile choo yenyewe iko na perfume.
'Cause I don't know. Anyway, kuna vitu zingine yenyewe saa hizi unakuja kudiscover much later. Hakukuwa kumewekwa mechanism yote ya kufree hiyo nini harufu kutoka huko.
Hiyo shonde.
So unacheki siku hizi wakibuild hizo ma latrine kuna kuwaga na kapipe kametoka hivyo, so nini haibaki hapo ndani, ile harufu kutoka huko chini ina escape.
Oh.
So niko sure pia ina affect the ozone layer in some way, 'cause nigga.
'Cause nini, was starch na ni kitu niko shameful hata kusema hivi juu ya starch, but starch by the time niko natoka kulikuwaga na choo types mbili. Kuna choo ziko ndani ya domes, hizo zilikuwa super clean, lakini hizi choo zilikuwaga like karibu na maclass, especially form 1, form 2 hizo, 'cause I think raya zimetoka sijui wapi form 1, form 2. So form 1, form 2 alikuwa side different na form 3, form 4. Form 3, form 4 zilikuwa safi. Form 1, form 2 raya zilikuwa zina shonde, zinaeka kuna shonde kwa wall, najua yani.
So how do you even access that?
So nafikiria maybe raya ikuwa inaenda hapo bila toilet paper, alafu ikinapanguza na mkono, alafu ina seti.
So come on.
Jo, na hii ni starch jo, hii ni like one of the most respected schools in the world. So najua like kulikuwaga na hiyo aspect.
Damn. Okay.
So na niko sure kuna raya hata maybe na watch Iko Nini ile ilifanyaga kitu kaa hiyo yani.
Yeah. Ilifanya hiyo kitu kaa hiyo.
So ilikuwaga, so naweza fikiria tu the only explanation is I have for you, 'cause pia primo mob za public inakuwaga na ujinga pia.
Yeah. Oh, zi prime nilikuwa, of course ilikuwa hiyo haingewezekana.
Yeah. So pia the same thing nimekuambia, primo nilienda za kipunk na zile nilienda sa Ulimo, sikumbuki Ulimo ilikuwaje kwa sasa, ndio kwa shida ya memory yangu potea nini, but I think Ulimo pia ilikuwaga the same, kulikuwaga na shonde kwa wall.
Yeah. High school after nitoke Mbita nikaenda Nairobi Sec. Chuo ilikuwa next to home. So sidhani hata kama nishawahi visit hiyo choo. And then mi huwaga na enyewe some things I can't tell you. You will start judging me, but yeah.
Gani?
Kuna vile mimi siwezi toka kwa nyumba.
Kauja shonde.
Yep. Si, kwa ofisi, si, kaa nishawahi kwa ofisi is probably once na maybe yeah, kama na I can't even remember.
Oh. Yeah, so kale kamekulemea ka emergency. I think pia mimi ilikuwaga the same.
The first thing ni kwa nyumba kiamka, hiyo ndio kitu ya kwanza tunadeal nayo. Whether if I have to stay in that nini for like 3 hours.
Yeah, cause
Yeah.
kwanza mimi after kulearn juu ya mavenereal, kuna mavenereal unaweza pata through choo.
Oh.
Sijua kama syphilis na I think herpes pia. Herpes waga serious kabisa, but syphilis niko sure. Syphilis like raia iko na syphilis ikikam ikojoe yatio mkojo hapo ukam, alafu uja flash ushonde hapo, alafu unajua kale ka drop kanaruka kwa rasa karuke pap na raia ilikuwa haizi, utaenda kukosana na wife jo.
Yeah. Because Yeah.
Leta venereal, kumbe sasa umetoa venereal kwa ofisi jo. So inakuwaga ni poa kama unaweza shonde home.
Yeah. Malizana na hiyo kitu asubuhi before take shower, 'cause ile kitu mi huogopa hata hiyo sasa ndio umenishtua nayo saizi ya disease, 'cause mi shida yangu ni kuna time umepatikana mahali tao na hujui uende wapi, utafanya
Yeah. Hiyo ni tricky.
waga tricky. I remember the one time niliingia Stanley, nikaa naenda kwa meeting huko hivyo, kumbe meeting yangu ilikuwa kwa choo. After that it was like
Tume ilikuwa inakuharakisha.
nilikuwa niliharakishwa mazee, niko hapo tao hivi nikaingia Stanley. Stanley waga poa by the way, hawasumbuliwangi, si kama hizi places zingine wanauliza maswali mob. Hapo unaona, unajua kuna kuwaga sijui na kabaa fulani hapo.
Utafanya watoto wa ile public service alert, don't come and shit here.
Oh. Yeah, but that was like a long time ago, maybe over 15 years ago. So
Kitu funny ni I don't know how this nigga solved it, and I'm sorry, but you're my nigga.
oh,
Here we talk a lot of shit. But kuna time tumetoka wedding fulani na Muki. Muki ended up with a liquid ass. Unajua liquid ass kuhara. I don't know what the nigga did. Lakini akungajua ninja kwa niambia, but stomach is killing me. I think iliend up kwa ka petrol station fulani ikaenda tikateka shit. I don't know, but one day tuki interview Muki
Yeah. 'Cause hizi za tao hizi sijui lipa 10 bob sijawahi tumia, na hizo zimekuja juzi juzi.
Na hizo pia siwezi tumia. Unaweza ingia pia choo pate raya na kunyongea huko.
Yeah. Unyongo. Exactly.
Like,
So hey boss, malizana na hii kitu mapema mtaani. Unless uko na shida kabisa, na ukiwa na shida angalia tu vile mali huko utu tu hotel. Ah, Jifanye tu na mkutano fulani na mtu hapo, I'm meeting.
Alafu ushasikiaga the famous story ya kuna kadem kalipatianaga story ya kashaenda kuona chali kamenoki, alafu kakaenda kakashonde kwake. Alafu kabla hata nipatie story, acha nikuulize hiyo story. Like wewe ukienda kwa dem menoki bado unamkatia, hujatwanga hiyo kitu, uzashonde kwa hao yake
Itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu, si ndio?
Itakuwa ngumu.
Yeah.
Hata kama ni shani ni itakuwa ngumu.
Ka ushatwanga si tayari, unajua at least rasa yako ishaipitia kwa vicinity yake, so you never know, unajua. But sasa
Kuna time unaenda kwa mtu mazee unapata nini ingine ilo mtu flash hivi.
haiwork.
Maji inaisha, unacheki kaburungu kameru.
Kamerudi. Sasa huu dem, haujasikia story ya huu dem? Kuna dem, I think kwanza ni dem wa Kenya, alipatiana story ati vile alikuwa amenukira hii raya. So ameenda akashonde, alafu akaflash. Wararararararara. Alafu anaona ina shit inaishia. Vile tu umesema. Akienda kutoka kashit kamerudi. Kakoniaje jo? Mbona unaniacha jo?
Hizo
Sasa akasema akaipatia time. So unajua lazima uipatie time kale kitu kajae. Alafu time unataka ijae, haijaagi jo.
haijai.
Sasa imechukua time kujaa. Trrrr, dem anangoja. Akatry tena yarra. Mara ya pili haikuishia. Unajua dem alidu nini jo?
Yeah. Yeah.
Alichukua ma toilet paper. You guys, it's nasty jo. Alichukua toilet paper akaseti shonde yake, akairap, alafu akaiseti kwa handbag, alafu akafunga.
Oh, what the fuck?
Alafu jo amenokira ya jo. Alafu shida ni nini?
Yeah.
Vile alienda nikawa raia iko na weza kunusa hiyo shonde through. So
Sasa nafikiri ni dem ndo ananuka.
ili make shit worse. Sasa inafikiria dem ndiye ananuka shonde jo.
Ananuka.
Yeah, jo. So hiyo ni kitu moja. Na hiyo ni kitu nikatiaga na floater jo. Unajua kuna kuwaga na floater na sinker. Unajua ga sinker?
Yeah. Uh-uh.
Unajua hii shonde tu kuona tu shonde imeenda hapo chini. Haiendi pahali but iko chini. Hiyo najua at least unaweza achia tu raya, hiyo ni sinker jo nini. Lakini unajua ka floater kako tu pale tu. Hapo unajua kuna raya itataka kushonde kukiwa na nini inaitwa?
So, yeah, na float, yeah.
Kukiwa na floater. Ka floater kako tu hapo tu. Yaani literally a piece of shit.
A piece of shit.
Yaani kwa sababu pia kuna time za flash, kila kitu ishie.
Yeah.
Alafu ka piece of shit kabaki hapo kadogo, alafu kaendagi.
Akaendagi hapo ndio unachukua tissue na kafunika na drop tu hapo na unaishi.
Na ka drop hapo. Huyo dem alichomaga tu hivyo jo.
Hiyo nayo alichoma because that made it worse, like 1,000 times worse.
Yeah. That made it worse.
Yeah.
So alisema tu alienda home akinuka shonde. Lakini alisema nikaa alitoka nje akafika pale akaitupa. But sasa still najua ile shonde bado ilikuwa ime asijui alikuwa amenukiaje hii raya hiyo level yani.
Yeah, of course. Chuck. That's too much, yeah.
Yeah. But the moral of the story ni shonde ukiwa kwa nyumba yako jo,
Kwa nyumba yako mtu wangu, yeah. Kwa wenyewe ni ngumu.
usichome. Because floater ni kama vile kuna sema dick kumisbehave. Floaters humisbehave hivyo. Unapata wewe ni raya kana ni hii raya yetu ile shutagi for a whole week, Andrew Njeru. Unapata jo for the past 10 years hujai kuwa na floater.
Then the one day
Ile siku umeendea kale ka demu menoki jo, ndio ka floater inabaki.
naitwaga
But unajua mimi onaga floater ikibaki hivyo unaambia dem that's just big dick energy. Unajua unaweza pull some shit out of your ass. Lakini just sasa dem hawezi pull that, that's big pussy energy.
Asha,
So kwa dem I think kuna zile vitu waga more disadvantage kwa dem than chali.
yeah.
Cause me floater at some point naenda tu, mimi naweza enda tu niambie dem like niaje haiendi, nimetry sana nimeifunika, vile imebidi hivi,
Niambie, hii burungu haiendi. Ama uchukue tu akuwai tu ka bucket kako na maji.
tuende tutry kuichapa na pressure hivyo.
Na pressure.
Lakini sasa tuseme utry kuichapa alafu iruke tena. Yani wa sasa jana tumejipata.
Yeah,
So hii story yote ya shonde tunabonga juu ya Kenya Airways. So Kenya Airways tusha learn there's one way to save money, make people take a shit.
yeah.
Lakini sasa unajua pia wana need ku conserve pesa. So I think one of the things wanafaa kufanya ni Kenya Airways, kama wewe ni staff member, unafaa kukunywa chai ukiwa home, shonde ukiwa home, kunywa chai, yani kunywa chai, kula shonde ukiwa home. Lakini pia ukikam come job ukiwa na njaa. Because pia hatutaki tumbo imejaa tukipeleka Mombasa ina increase weight. So make sure umeshonde, umekula, niko naenda operation.
Mi nafikiri hata kunafaa kuwa hivyo Kenya Airways. Jioni na pale unatestiwa, jana ulikuwa kilo ngapi? Ya jana ulikuwa 64. Leo ni 66. Ai, ni mavi peke yake. Hii kilo 2 ni mavi peke yake, wewe enda ukunie kwanza kabla ndege itoke. Unapata ndege iko delayed because wana calculate do ya kubeba mavi yako kupeleka Mombasa na kungoja tu kwa runway mpaka ushonde. Yeah, 'cause it is a video level jo, ni cost cutting. So hiyo tumelearn from watu wako kwanza, watu wa Japan, Nippon Airlines.
Mm.
Yeah, so watu wako wa Nippon Airlines ndio walikuwa wana insist raia zishonde kabla ziingie kwa ndege.
Oh.
So me I think you just have to use every tactic, yani unajua.
Yeah.
So as usual vile kusemaga ilikuwa a slow news day, so tumeend up to tukibonga juu ya kushonde kabla kuingia kwa ndege.
It was
Nafikiria saizi hata Kenya Airways mtu anafaa kunegotiate hivyo.
Mm.
Krang, napiga huko like, nataka ticket ya kwenda Mombasa. Kwambia, it's going to be 12,000 shillings. Uko like, what if I've come after I've shit? Then I should like, what do you mean? Unapatia a whole explanation. Like there's this article on Facebook. It's called Why Light Planes Are More Efficient. Go Google it. I just Google it. I'm just going to hold. Alafu when I Google, I may just forward. There's that part about Nippon Airlines.
Yeah.
The Nippon Airlines used to advise people to take a shit before. Like you had that. So, sasa nikatie tao. Iko nini?
Iko Nini.